Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Mwachie. Hebu mwachie. Kwa nini?
Kwa nini
Eh? Nimeharibu nini?
Kwa nini huyu mtoto tulikuwa hatutaki eti aje, tulikuwa hatutaki aje kabisa.
Eh? Mlikuwa mtaki aje?
Tulikuwa hatutaki. Yaani
Mkamfunga.
tulikuwa hatutaki tena. Mshukuru sana Manueli. Amshukuru eti jamani.
Mlikuwa mtaki aje kwa nini?
Hatutaki aje.
Kwa nini hamtaki?
Mtoto kasharibu vitu vyetu, umejuaje? Umejuaje? Umeshajua.
Kwa hiyo hamtaki kumwachia. Kwa hiyo hamtaki kumwachia. Kwa hiyo hamtaki kumwachia.
Hatutaki. Hatutaki jamani, hatutaki. Hatutaki. Hatutaki jamani, hatutaki.
Sababu?
Hatutaki tu. Hatutaki, hatutaki.
Kwa nini hamtaki?
Hatutaki.
Tatizo ni nini?
Hatutaki aishi na huyu mtoto.
Hamtaki aishi na mtoto.
Hatutaki aishi naye, hatutaki. Bwanake wenyewe anateseka usiku halali. Halali bwanake, tumbo linamsumbua, vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo, tumbo linawaka moto usiku halali kabisa, halali. Hapo wenyewe yani
Na hivi vidonda vya tumbo ametoa wapi?
si anajifanya na mke wake. Mimi ndo nataka nimtese mke wake, lakini nashangaa vitu vinarudi kwa mtoto wangu. Nashangaa vinarudi kwa mtoto wangu, mtoto wangu ndo anateseka. Huyu mwali hateseki kwa nini? Kwa nini?
Kwa hiyo unamtesa mwali.
Namtesa mwali, nashangaa mtoto ndo anaumwa. Mtoto.
Wewe hutaki akae.
Sitaki akae aondoke.
Labda kwa nini hutaki akae?
Sitaki, sitaki tu. Kwani anaenda maombi ya nini? Wakati ni Muislamu. Anaenda maombi ya nini? Madrasa hataki kwenda, msikitini hataki kwenda, anakuja maombi kwa nini? Anakuja kanisani kufanyaje?
Kwa hiyo wewe hicho kinakuumiza.
Ndio kinaniumiza, nateseka. Watoto wangu wanapata mikosi kila siku kwa ajili ya huyu mwali. Namtumia vitu vinaharibika vinarudi kwa watoto wangu kwa nini? Juzi mtoto wangu kajikata na kioo mkono. Huyu mwingine usiku halali, tumbo la muuma.
Kwani amekosea nini sasa wewe mwali?
Hamna hajanikosea lolote. Mimi sitaki tu. Sitaki.
Hautaki.
Je, unahitaji Mungu kujibu maombi yako kabla ya kumaliza robo ya mwaka huu? Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu itakuwa ni siku ya maombi ya kufunga na kuthibitisha mashtaka yetu mbele za Mungu juu ya maadui zetu. Ungana nasi katika maombi hayo, hakika Mungu hatakuacha. Ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 11 kamili jioni, na mahali ni katika mlima Duluti. Na wote tutakutana katika kanisa la Sauti ya Nabii ni Uweza wa Mungu kwa ajili ya kuanza safari kwa pamoja kuelekea mlima Duluti. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0626394701. Heri wenye njaa na kiu ya haki, Mathayo 5 mstari wa 7. Karibu sana na usipange kukosa maombi hayo, kwani ni ya muhimu sana kwako. Mungu akubariki.
Hautaki akae.
Sitaki akae aondoke.
Alafu mtoto anaoa nani?
Atapata mwanamke mwingine.
Lakini sio huyo. Kwa nini msimshauri sasa?
Nimeshauri hadi nimechoka, nilishafanya hadi akaishia zake huko miezi 6. Wakarudiana tena, sijui hata mtoto ni nini shida. Sasa hivi anateseka na tumbo, atajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe.
Sihangaiki tena, nimechoka. Na siku nimemwomba mafuta angenipa. Hehe. Alikuja na mafuta upareni, nikamwomba mafuta. Akajisahau tu akawa hajanipa.
Kwa hiyo angekupa ungefanyaje? Ulikuwa umepanga kufanya nini?
Ehe, acha, ni mengi tu, nyamaza babangu. Ni mengi. Nyamaza.
Kwa hiyo mafuta gani ulikuwa umemuomba? Ya upako?
Nilimwambia mimi mafuta yangu yameisha nigaie, ndo akaniambia mimi ninao mafuta, akaniambia ila so ya makanisani, nikamwambia, akaambia ni ya nani tu, nimenunua huko barabarani mafuta ya mzeituni. Nikamwambia basi utanipa, ndo akaenda kwao akawa nimesahau kuchukua tena.
Lakini nilikuwa nataka niyachukue yani sasa ile nilienda kabisa nikayashika nikashindwa kuyashika.
Kwa hiyo wewe ulitaka uyachukue.
Niliyachukua ili nimbadilishie sio tena mafuta, yani niyachukue niyatupe yale nimpe maji aone kama ni mafuta kumbe ni madawa yangu.
Kwa hiyo wewe umeanza kumsumbua miaka mingapi sasa?
Miaka mingi tu.
Sasa tunataka tukutese leo na uvunjike miguu yote.
Sasa mkinivunja miguu wajukuu wangu wataishi na nani?
Utajua wewe si unatesa wengine. Wewe si unatesa wengine. Sasa tunakutesa na wewe. Waumini wote leo wanasimama na kumwagia moto. Moto.
Kwanza mimi hata kanisani sielewi hata mambo ya kanisani nawashangaa. Ui. Nawashangaa kabisa mambo ya kanisani hata siyaelewi.
Uyaelewe. Utajua tu baada ya dakika 5. Wewe si unatesa wengine.
Jamani aende kwao. Hapo nyewe yani ni wiki hizi hapa chache siku mbili tatu tu hizi.
Si ameolewa hapo?
Nilikuwa navurugika.
Kwani mume wake anamfukuza?
Wala yani si tulishapanga mipango yetu yani ilikamilika.
Mume wake anampenda, nyinyi mnamfukuza kwa nini?
Hatutaki. Kwa nini anaenda kanisani? Kwa nini anaenda kuharibu mipango yetu? Anaharibu mipango yetu kwa nini?
Kwa hiyo kosa lake ni kwenda kanisani.
Kwa nini anaenda akae nyumbani? Akienda asipoenda si vitu vinaharibika. Maana akijaga naambia twende, twende nikupeleke kwa hataki.
Unataka kumpeleka kwa nani?
Kwa waganga hataki. Mara ya kwanza tu alivyolewa tulimchanjaga chale hapa na huku mgongoni yeye na bwana yake. Hiyo damu tukaichukua. Tulichukua damu, tulichukua.
Mlimchanja chale.
Tulichukua, tulimchanja huku na huku mgongoni.
Na hiyo damu mlipeleka wapi?
Tulichukua.
Mkapeleka wapi?
Kwenye mizimu yetu.
Mlipeleka kwenye mzimu.
Na hataki matambiko, yani hataki kufuata vitu vyetu, hataki, yeye yuko kinyume na sisi. Kwa nini? Kwa nini?
Na uvuta moto mkono wangu wa kulia na uachilia kwako. 1, 2, 3. Fire! Yes. Yes. Achia maisha. Kuanzia chini mpaka juu. Yes. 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 Neema yako isimame. Ufalme wako usimame. Na nguvu za matendo yako zisimame. Leo ni leo. Bomoa madhabahu na ufalme. Madhabahu na ufalme. Mafuta haya yachome uchawi wote, wote, uchawi wote. Nataka kuiona ile roho ya nyoka ile, ile, ile roho ya nyoka ile, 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 roho ya nyoka ile. Hiyo. 1, 2, 3. Pasuka, pasuka. Toka! Rusha moto, fire! Teketeza, piga! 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 Unaona? Unaona? Angalia tumbo, angalia, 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 check. Check tu maajabu haya. Check. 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 Hiyo. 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 Ona tumbo hiyo. Ona. Ona. Yes. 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 Sasa ni zamu ya kuteketea. Aliyetuma hiyo kazi. Hiyo. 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 Yes. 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 Fire! Afya huyo. Huyo huyo anayetengeneza hizo kazi ndio zikamjibu. Hizo kazi. Watu simama, njooni hapa mbele wote tuombe. Wote njooni tumkomboe huyu mtu. Amefichwa kwenye chungu fulani. Simama, njoo tumuombe. Sipende kukaa mtabweteka. Yes, nyosha mkono wako. Roho fulani inachomoka kwake.
Na utaona kitu kina mwili wake unavyoenda kupata tabu. Kuna roho, naiona roho ya nyoka ndio imekaa. Moja, ndio hiyo, rusha moto, moja, mbili, tatu. Che, hiyo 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 inaondoka. Chomoka! Moja, mbili, tatu. Ndio, ndio, ndio. Tena nyosha mkono, moja, mbili, tatu. Kuanzia sasa hivi, wewe unayetaka aondoke, tunaamuru vitu vyako viondoke ndani ya nyumba yake. Ndio, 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 naona, ndio, ndio. Teketea, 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 teketea. Hatukuoni kesho, hatukuoni kesho kutwa, hatukuoni tena. Mwisho wa mateso ya mtoto huyu, na ndiko agano la mateso linakoishia. Yarudi kwa mtu aliyekupa hiyo uchawi ulipokwenda kununua, na mizimu iliyonyonya hiyo damu, tunaiamuru kuanzia sasa hivi ianze kuwatesa walioipelekea hiyo damu. Hapa huyu mtu anakuwa huru. Tumbo lake hilo, unaona tumbo hilo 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 hilo. Yes, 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 yes. Moja, mbili, tatu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Inuka.
Je, unahitaji Mungu kujibu maombi yako kabla ya kumaliza robo ya mwaka huu? Tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka huu itakuwa ni siku ya maombi ya kufunga na kuthibitisha mashtaka yetu mbele za Mungu juu ya maadui zetu. Ungana nasi katika maombi hayo, hakika Mungu hatakuacha. Ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 11 kamili jioni, na mahali ni katika mlima Duluti. Na wote tutakutana katika kanisa la Sauti ya Nabii ni Uweza wa Mungu kwa ajili ya kuanza safari kwa pamoja kuelekea mlima Duluti. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0626394701. Heri wenye njaa na kiu ya haki, Mathayo 5 mstari wa 7. Karibu sana na usipange kukosa maombi hayo, kwani ni ya muhimu sana kwako. Mungu akubariki.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.